Kwa mara ya kwanza tangu mwezi April mwaka huu walipokamatwa huko Arusha, Thabo Bester na mpenzi wake Dr. Nandipha Magudumana wamekutana uso kwa uso mahakamani Jumanne hii huko Afrika Kusini. Thabo Bester ambaye alitoroka jela baada ya kufungwa kwa mauaji na ubakaji amehudhuria kwenye mahakama ya Bloemfontein kutokana na ombi la mwanasheria wake mpya. Ameungana na watu wengine 11 wanaohusishwa na tukio lake la kutoroka kwenye gereza la Mangaung mwezi Mei mwaka jana. 9 kati yao waliomba dhamana na kupewa, huku Dr. Nandipha Magudumana akigoma kuomba dhamana na kupinga namna alivyokamatwa kwa Arusha. Mwanasheria wa Bester Peter Matee ameiambia mahakama hiyo kuhusiana na malalamiko ya mteja wake kuwa ananyanyasika. Amedai kuwa kwenye gereza la Kgosi Mampuru anakoshikiliwa anatumia saa 23 akiwa amefungwa pingu kwenye chumba chake mwenyewe. Amedai kuwa Bester amedhamiria kulifikisha swala hilo kwenye mahakama kuu. Pia amelalamika kupotea kwa vitu vyake vingi vyenye thamani kubwa zikiwemo simu zake mbili za iPhone, simu mbili za Samsung, laptop mbili, miwani, pete ya ndoa, saa za bei kubwa pamoja na pesa za nchi mbalimbali. Naye mwanasheria wa Nandipha amelalamika mteja wake kukumbana na vitendo visivyo na utu ikiwemo anavyosafirishwa. Lakini kinacho trend zaidi mtandaoni kwa sasa ni reaction ya Nandipha na Thabo Bester walivyokutana kwa mara ya kwanza. Wa Afrika Kusini wanajadili picha na video zilizosambaa kwa jinsi ambavyo Nandipha alifurahi sana kumuona mpenzi wake Thabo Bester, na ndio hivyo wengi wakawa wanasema hawa kiukweli wanapendana. Kuna picha zingine wanasema yani kuna watu ambao wako huru kabisa, lakini mpenzi wake hawezi kumwangalia hivi namna ambavyo Nandipha anamwangalia Thabo Bester, yani ule upendo kwenye macho ulivyokuwa unaonekana. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.